Tunataka haki yetu mpaka kieleweke leo.
Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Ni sauti za wananchi wa kijiji cha Rumegoreri kilichopo wilayani Serengeti mkoani Mara. Wameandamana hadi katika ofisi za serikali ya kijiji na kuwatoa kwa nguvu viongozi wa serikali ya kijiji na kisha kufunga ofisi zao kwa kile walichodai hawawasaidii kutatua mgogoro wa mpaka uliopo kati ya kijiji hicho na kijiji jirani cha Mkomalilo kilichopo wilaya ya Bunda mkoani Mara. Na hali ilikuwa hivi wakati wananchi hao wakielekea kufunga ofisi za serikali ya kijiji hicho.
Tunalalamika mpaka sasa hivi watoto hawana chakula. Mpaka sasa hivi shamba wameshachukua shamba na chakula.
M24 Online Media tumezungumza na baadhi ya wananchi, ni nini haswa kilichowafanya kuamua kufunga ofisi ya kijiji na kugoma kufanya shughuli za maendeleo pamoja na kuzuia wanafunzi kutokwenda shule.
Baba, tunaomba mtusaidie. Samia rais wetu, mama wa Tanzania. Baba, tunaomba tusaidie baba, tunalia. Tuna watoto wanasoma baba, tutafanyaje tuwasomeshe? Baba tusaidie, Mungu wetu. Mungu wa Israeli, Mungu. Na Samia baba, mama wa Tanzania mama. Mbona tunalia mama, tunaomba tusikilize kilio chetu baba. Mama tuhurumie mama.
Mimi jamani, kwa kweli mimi ni mjane. Kwa kweli wanitende yake wakinitoa eneo. Mimi watoto wangu tawasomeshia nini? Chakula sina. Kila siku ni njaa. Nitaelekea wapi? Naitwa Nyanchege Sabai.
Tunahitaji haki ya mpaka irudi. Ndio tunataka. Na watoto waende shuleni. Kila kitu tumefunga, ofisi ya chama, ofisi ya kijiji, ofisi ya kila kitu tumefunga. Ni lazima haki irudi. Haki yetu irudi. Kwa sababu hata mipaka katika Biblia, neno la Mungu linasema mipaka ile iliyoweka na wazee wa kale isipatikane kubadilishwa leo. Mtu yoyote kwetu asiusogeze wala asiusogeze wala kubadilisha wala asiutoe pale pale ulipoweka na wazee wa kale. Sasa sisi kuanzia sasa tunahitaji haki yetu irudi. Haki tunaitetea, hata Mungu wa mbinguni tunamuita. Tunasema Mungu wa mbinguni tunahitaji haki, kwa sababu haki yetu Mungu haitazibwa. Maana Mungu katika neno lako tunasema Baba, haki ya mtu haitadhulumiwa. Ni lazima haki irudi katika jina la Yesu.
Maana tunaona imeshindwa kutekeleza kile tunachohitaji. Eneo linaenda, Chakula kinaenda, inafika wakati ni makelele kila siku, ni mikutano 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 haishi. Tunasema kuanzia sasa hivi hatutaki kusikia habari za ofisi, tunahitaji uongozi wa juu tusaidie. Kwa nini kwingine wanalalamika, wanakuja mawaziri, hapa waziri hajaifika? Kila siku tunazunguka zunguka tuna hawa hawa, tunazungusha na hawa hawa. Uongozi wa wilaya unakuja unatudanganya danganya, unatupoza. Uongozi wa wilaya nyingine unakuja unatupoza tu hivyo hivyo, watudanganya danganya danganya tu, imetosha. Tunasema kuanzia sasa hivi hakuna shughuli yoyote ya maendeleo, hatuhitaji. Tunahitaji waonekane viongozi wa kusaidia, viongozi watusaidie. Tunahitaji rais atusaidie, sema ni rais wa wanyonge utusaidie, waziri wa ardhi uko wapi? Tunahitaji utusaidie, tunahitaji uongozi wa juu ufike hapa. Tumechoka kupigana mishale. Sasa hivi tunahitaji haki yetu tendeke, tunahitaji haki yetu.
Maendeleo yasitishwe. Viongozi wa chama hakuna, viongozi wa mitaa hakuna. Hatutaki shida kuanzia ngazi zote, tumevunja kwa siku ya leo.
Shida iliyopo hapo ni mpaka. Mpaka wa Serengeti na Bunda upo kati ya kijiji cha Remung'ururi na Mkomaliro. Wananchi wa Mkomaliro wanang'ang'ania mpaka wa Serengeti kusogeza kuja Serengeti. Na sisi tangia tuamke baba na mababu tuko kule. Tunapoishi kule Metoha ya Serengeti, tunaishi kule. Wananchi wa Mkomaliro wanafanya mbinu kutumia viongozi wa Serengeti na Bunda kuwatumia kuja kutusogezea maeneo yetu ya Serengeti. Wanapokuja kwa mfano mkuu wa wilaya, tunakaa hapa mkutano, tunamuita kuja kuongea vijiji vitatu, labda sisi Serengeti, Bunda, Butiama. Mheshimiwa Rais aliagiza tukae wazee tuelekezane mipaka ya wazee kwa wazee, wao ndo wanaoijua. Lakini viongozi wa nyuma hapo, kwa mfano Adam Malima alikuja na mpimo wa mkoa, mama fulani hivi wa mkoa, akasema leo hii shida nataka niimalize, tuonyeshe wana Serengeti mpaka wao. Akatupeleka hadi kwenye daraja, akapima kile kipimo kikalia kwa sauti yao wanavyoijua, akasema mpaka wa Serengeti ndo huu, kuanzia leo Serengeti hii hapa. Mheshimiwa mkoa Adam Malima, wananchi wa Serengeti wanaanzia hapa kwenda huku. Basi wananchi wa Bunda wakaonyeshwa kwenda kule mpaka wao. Sisi tukakubali mpaka wetu, tukaonyeshana mtaro upo mkubwa. Wakuu wa wilaya wakasema hakuna mtu kuvuka, aidha kwa ajili ya kunywesha ng'ombe, mtu mwingine asisumbue ng'ombe. Kipindi tunaenda kunywesha kule, wananchi wa Mkomaliro wakaja watunyang'anya ng'ombe 78. Mimi ni zangu ng'ombe 33 tofauti na tusi ng'ombe 45 zikawa ng'ombe 78. Tukapiga simu kwa sababu alisema tusifanye fujo, tukaita uongozi wa mkoa, ukaja mkoa mzima, maana yake wilaya mbili na viongozi wa mkoa akiwepo. Tukakamata waizi wana ng'ombe zile, wananchi wa Mkomaliro, ikaonekana wananyakua ng'ombe, tukaandika ng'ombe zile, tukawapa siku za kurudisha, hawakurudisha. Tunahangaishana paka hivyo. Juzi hapa wakaja kwa ajili ya kuua watu wetu. Kila siku wanakimbiza wamama huko, wanasenya kuni, vijana wana nini, walishaua watu wawili. Tukapeleka kesi mahakamani, lakini watu wale wale ndio wanajirudia kuja kusumbua. Cha kushangaza, juzi wameleta vigingi, wameweka pale, wametunyang'anya kilomita 8 kutoka kwenye mpaka wetu kusogeza kijijini huku Serengeti. Basi tukaita mkuu wa wilaya tukamwelezea kwamba waisha tunyang'anya kilomita 8 zaidi ya kaya 80 au 40. Wananchi mashamba yao yote wanaolima wa Serengeti huku. Mkuu wa wilaya akasema nitakuja. Lakini anapokuja, cha kushangaza anakuja kijiweni, anasimamisha gari, anasema kesho utakuja tukae pale kwa sababu mkuu wa wilaya mwenzangu anakuja tutaongea. Basi wananchi tukajitangazia, tukaenda kule kwenye sehemu ya kukaa tuongee wilaya mbili. Lakini cha kushangaza kilichosababisha pale ni kusogeza vigingi. Wanasema leo hatuna stori nyingine, ni kuweka vigingi ya mpaka na tuje tukute mtu anagusa. Kuanzia leo mpaka huu kilomita 8 zimeenda Bunda, kijiji cha Mkomaliro. Wanatudanganya mnaenda na maeneo yao, lakini tunapoenda kutumia yale maeneo, wananchi wa Mkomaliro wanatukimbiza kwenye maeneo yale, wanasema wao walishayapangia matumizi ya kuchunga. Sasa sisi tuko mule na mali yetu ya maeneo, ng'ombe waisha tunyang'anya, wanazo wameng'ang'ania. Mkuu wa wilaya wetu anasema sisi tulishamaliza kutangaza mpaka, mambo hayo tumeyamaliza. Sasa sisi ni wananchi wa Remung'ururi wilaya Serengeti. Tunapoenda kumlalamikia mkuu wa wilaya Serengeti, anatufokea, anatufukuza, anatuambia hayajui tuende Bunda. Tunapoenda Bunda wanasema mlikuwa mnajifanya, mbona mmekuja? Sasa sisi ardhi yetu ni yetu. Viongozi tunao, hawatusaidii.
Sasa tunaona tufanyeje? Ndio kilio chetu hiki, mtusaidie kwa huyu mama, rais wetu aweze kutusaidia ili tuweze kupata haki yetu ya ardhi yetu irudi, mali walizochukua, vigingi walivyotuwekea kilomita 8 zetu tunaziomba wananchi. Tumepata shida sana, wanafunzi, kila namna ya maisha yako, ndivyo tunavyoomba.
Kutokana na malalamiko ya wananchi hao, tumemtafuta mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Rumegoreri, Hezron Msamba. Anaeleza chanzo cha mgogoro huo na hatua alizochukua kushughulikia mgogoro huo, huku akiamua kujiuzulu nafasi yake ya uwenyekiti kutokana na shinikizo la wananchi.
Nakumbuka wananchi wamenituma mambo mengi sana. Lengo kubwa ni mgogoro wa ardhi ambao umedumu kwa muda wa miaka mingi sana, lakini nimetumwa na wananchi kupeleka malalamiko kwa viongozi mbalimbali. Nimeanza kwa mkuu wa mkoa wa Mara, nakumbuka ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 5, nimeenda ofisini kwake nikapeleka malalamiko ya wananchi wamenyang'anywa ardhi ya Rimururi. Akaniahidi kwamba atalifanyia kazi, lakini kabla ya kazi ametuma wakuu wa wilaya Serengeti na Bunda, wamekuja kuchimbia vigingi kwenye mpaka ambao sio sahihi, mpaka mpya ambao umekuja kuleta uchonganishi na umeshapelekea hasara kwa watu wa Rimururi, ikiwa ni pamoja kunyang'anywa mali, watu kupigwa wanapokuwa malishoni na mambo mengi. Sasa hii imepelekea wananchi wameshindwa kuwa na imani kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu wameshanituma mara kibao, lakini utekelezaji haupo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuwa mwenyekiti tena. Naomba kama kuna vyombo vingine kati, uongozi wangu wa serikali ya kijiji wote ustaafu, tujiuzuru. Tunataka wajumbe wote wa serikali ya kijiji, uongozi wa chama tubaki kama yatima, kwa sababu kuna tamko la mkuu wa wilaya anasema Remurori sio Serengeti, ni Butiama, mpaka wake unaishia Somoche. Kwa maana hiyo sisi hatuna uongozi hata wa wilaya, hatafute kiongozi mwingine aje atawale kiongozi.
Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Endelea kufuatilia M24 Online Media.